Ya bomba sana hapa ya Don't Move. Wasema ilikuwa ni asubuhi moja ambapo anaonekana kuna bibi alikuwa anakumbuka kumbukumbu ya maisha ya zamani zaidi. Yani kiufupi ni kwamba bibi kuna maisha ambayo alikuwa amewahi kuyapitia katika maisha ya zamani zaidi, na anaonekana ashapoteza vitu ambavyo vilikuwa vina umuhimu sana katika maisha yake. Hivyo kitu pekee ambacho kilibakia kwake ilikuwa ni huzuni tu juu ya kile ambacho kilitokea katika maisha yake ya nyuma. Sasa unaambia siku hiyo ilikuwa alfajiri ya mapema zaidi, bibi ambaye anafahamika kwa jina la Kesi aliweza kuchukua gari yake Tara bin Tibu kuelekea katika eneo moja ili hivi aende akapate hata ile hali ya kuweza kuwakumbuka ndugu na wenza ambao wametangulia mbele zake. Unajua nchi ambazo zimeendelea kuna utaratibu maalum sana wa kufanya kumbukumbu kwa kile ambacho kinakuwa kimepotea kwa wakati wa muda mrefu zaidi. Basi unaambiwa siku ya leo bibi aliweza kutembea na kufika katika eneo moja kubwa sana la kilele cha mlima, na hapa aliweza kuipata picha ya kijana wake ambaye anaonekana alipoteza maisha. Hivyo ni kumbukumbu ambayo huwezi kusahau, ilikuwa bila shaka ni katika maeneo ya makaburi tu. Basi Tara binti bibi baada ya kuiona ile picha alipatiwa na majonzi makubwa zaidi, na kitu ambacho alikuwa amekiamua kwa wakati huo ilikuwa ni kujitoa tu uhai wake, yani kujiua mwenyewe ili kuondokana na yale mazabezabe ambayo anamsumbua. Lakini akiwa juu kabisa kwenye vilele vya kilima hiki hapa katika pori moja kubwa sana, alitokeza bwana mmoja. Bwana anafahamika kwa jina la Finn, mimi nitamuita Zekila kurahisisha zaidi. Anambia hamna wepesi kiasi hicho ambacho unafikiria katika maisha. Hata kama ungekuwa unapitia magumu kiasi gani, ni lazima uhakikishe unatengeneza nafasi ya kuweza kujitoa katika hiyo hali, ili mradi kuna watu wanaonekana bado wanaweza wakawa wanahitaji msaada wako. Bwana huyo aliweza kumshawishi sana bibie kwa muda mrefu zaidi, akimwambia kitu ambacho anataka kufanya sio kitu sawa zaidi. Hata hivyo, wapo watu ambao walijaribu kufanya maamuzi kama hayo, lakini hakuna faida yoyote ambayo walipata. Hivyo ana nafasi ya kujaribu kusahau yaliyopita na kuendelea na maisha. Kile kitu kiliingia katika akili ya bibie moja kwa zote. Bibie alijikuta ameshuka chini na amealisha ile swala na kuongozana na bwana ambaye anafahamika kwa jina la Fini. Mimi namuita Zikira pa. Basi wakiwa wameshuka katika eneo moja huku chini kabisa kwenye eneo ambalo walipaki magari, Mwamba alimwambia bibi anahitaji amueskoti, ampe lift yani, kwa sababu anamuona ni mtu ambaye hajakaa vizuri sana. Bibi alishukuru sana, lakini moja kwa zote alihitaji kuingia katika gari yake kwa sababu aliona kile ambacho alikuwa anakifanya sio kitu sahihi zaidi. Lakini pindi ambapo anahitaji kuingia katika gari lake ni kwamba lilikuwa limebanana kidogo na gari la mkali huyu ambaye anafahamika kwa jina la Finn. Lakini Finn aliweza kutoka na kitu fulani chenye ishara kama mwamvuli. Tara bintibu alicheka sana, alianza kumsogelea bibie. Alikochukua muda mwamba alifanya kitu kimoja ambacho kitakushangaza zaidi, ni kwamba aliweza kumpiga bibie shoti. Hatujui kwa nini ameamua kuyafanya yote haya, ili hali ameweza kumzuia bibie asije akajiua. Bwana, chuma inafahamika kwa jina la Don't Move, ikiwa imetoka mwaka 2024 inapigwa hapo kizazi zaidi. Basi tunaambia mkali baada ya kumpiga bibie shoti katika lile eneo, tunahitaji kujua ni nini ambacho kiliendelea baada ya pale. Bibi alikuja kushtuka akiwa ndani ya gari na mtu huyo anaonekana anaendesha gari anapeleka sehemu ambayo anahitaji yeye. Ni kwamba kwa wakati huu mwamba anaonekana ameshabadilika mpaka sura. Yale ambayo ni nyamela kweli kweli. Anaambia wewe utakuwa sio mtu wa kwanza kati ya wale ambao niliwahi kuwafanyia ubaya zaidi, na kwa kuwa umeonekana unakihitaji kifo, basi nitakutengenezea njia njema sana ambayo itakufanya ufe katika maumivu makali zaidi. Sasa bibi alikuwa ana simu fulani hivi, wanasema ni smartwatch, alikuwa anahitaji kupiga sehemu moja. Lakini mkali amemwambia kwa sababu sehemu ambayo upo huitambui, huku hakuna mawasiliano yoyote ambayo unaweza ukapata kwa kutumia hiyo smart watch ambayo umevaa katika eneo la mkono wako. Basi bibi akagundua ameshaingia katika hatari moja kubwa sana, na akicheza anaweza akapoteza maisha, hivyo alihitaji kufanya kitu kimoja tu. Bibi alikuwa na kisu kidogo sana, aliweza kujifungua ile kamba Tara bintibu, na alijua akicheza mtu huyo atamuua kwa sababu anaonekana ni mtu hatari zaidi na ametafutwa kwa kipindi kirefu na maaskari pasipo kupatikana. Bibi anamwambia kitu kimoja, siwezi kupoteza maisha kizembe. Sasa wanaambia alikuwa ni mzabe mzabe ndani ya gari, gari ikaweza kupata ajali. Tara bintibu mambo yakaanza kuharibika pale. Unaambia baada ya gari kupata ajali, bibi ambaye anafahamika kwa jina la Fini Alikuwa bado hajapata uwezo wa kupoteza fahamu vizuri, na hata Mkali pia alikuwa hajapoteza fahamu vizuri. Hivyo kila mtu alikuwa anahitaji kujikongoja na kujiweka sawa kwa upande wake kama unavyojua. Lakini bibi aliamua kitu kimoja tu, kutoka kwenye gari na kumwambia Mkali asijaribu kumsogelea, endapo atamsogelea atamfanya kitu kibaya sana. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Kesi, mimi namuita Zekila, akamwambia bibi kitu kimoja tu, kadi utakavyokuwa unazidi kupandisha hisia zako kuwa na ghadhabu zaidi, ndivyo utakavyofanya mapigo yako ya moyo yazidi kusonga mbele kwa kasi. Na hapo ulipo niisha kupiga sindano maalum, yani sindano ya nusu kaputi. Aombewa dakika 30 tu ambazo zitakufanya uendelee kuwa katika hali ya binadamu. Na pindi ambapo hizo dakika 30 zitaondoka, wewe utakuwa ni mtu ambaye uko katika hatari ya kupoteza maisha. Hivyo jaribu kama unaweza kuokoa maisha yako. Huyu Mkali anamwambia bibi anahitaji wacheze mchezo wa kifo, na kuwa bibi alikuwa anahitaji kujiua, sasa Mkali anahitaji wacheze mchezo wa kifo. Bibi pindi anapojaribu kukimbia, na kama unavyojua ukishachoma madawa, namna unavyozidi kukimbia manake unaingiza pressure katika mwili wako, hivyo kufanya mapigo ya moyo kwenda na msukumo mkubwa zaidi. Bibi alikumbuka kumbukumbu moja sana zamani ya mtoto wake, lakini aliona ana haki ya kujaribu kupigania nafasi ya uhai wake. Sasa ilikuwa ni katika misitu, bibi aliingia katika eneo moja taratibu akiwa amejificha pa. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, bibi anazidi kupoteza ile nguvu yake ya asili ambayo alikuwa nayo, kwa ni dawa ambayo imepigwa na Mkali inaonyesha ni kali sana, na aliambiwa kuna dakika 30 tu za kuambamba kujaribu kujitafuta. Hasa bibi alipambana sana na alikuwa anahitaji kutoka katika ile eneo, lakini muda unavyozidi kwenda mpaka ilifika stage bibi akawa anashindwa kuinyoosha miguu yake na kutembea vema. Sasa hapa kinachofuata ni kizaazaa zaidi. Bibi baada ya kukosa nguvu katika miguu alianza kutambaa, lakini Zekila mwenyewe anakuja taratibu. Bibi alikuwa amejificha katika eneo moja ambalo lilikuwa linaonekana ni eneo la siri zaidi, yani hakuna mtu anayeweza akamwona. Lakini Mkali naye alipofika katika lile eneo alisimama juu na alikuwa akiambamba kumtafuta bibi taratibu, akiamini hawezi kuwa mbali katika lile eneo. Lakini nakwambia kama unavyojua, siku ambayo inakuwa sio ya bahati, kunakuwa na kizaazaa. Bibi alianza kutembelewa na vidude fulani ambavyo ni kama siafu au nyenyele. Sasa hii hali ilimfanya bibi ashindwe kucontrol. Moja kwa moja alipiga kelele, na baada ya kupiga kelele, Mkali aliweza kusikia bibi amepiga kelele kwa upande gani. Hivyo alikuwa anahitaji kumkamata mateka wake na aweze akamua. Lakini cha kushangaza zaidi, bibi aliweza kujitupa katika eneo la maji na kwenda na maji ambayo alikuwa na kasi kubwa sana, akiwa anaelekea katika maporomoko makubwa sana. Lakini kwa uweni ya bibi aliweza kuambamba na kushika gogo moja ambalo lilimsaidia kutoka katika eneo la nchi kavu katika upande mwingine. Lakini kumbuka, Mkali amemwambia ndani ya hili pori hakuna mtu ambaye kutoka salama, hivyo hata kama utaambamba kiasi gani, mwisho wa siku mimi nitakukamata tu. Basi unamwambia bibi baada ya kufika katika ile eneo alikuwa bado katika hali za hatari zaidi, kwa sababu hapo ameshapigwa nusu kaputi. Sio tena mambo haya. Bibi alikuwa ni mtu ambaye anatazama, lakini kiukweli kitu ambacho kimesalia kuwa na uwezo ni macho tu, yani mwili mzima ni kama umeparalyze. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kimebakia kuwa na uwezo ni macho tu. Hasa eneo ambalo alikuwa amedondokea bibi hapa, kulikuwa kunasikika kama kuna mtu anafanya zoezi fulani la ufyekaji. Hasa bibi alikuwa anasikia milio ya mashine, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri, yule mtu aliweza kufika katika ile eneo na kumkuta bibi akiwa katika hali fulani hivi. Sasa anajaribu kuongea naye, lakini kila akijaribu kuongea naye anaona mtu huyu hakuna chochote anachoweza kuongea, ila anatumia ishara ya macho tu. Huyu mtaalamu ambaye unamuona hapa, nataka nikupe habari zake kidogo kabla tujasonga mbele. Huyu babu ambaye unamuona hapa alicheza movie moja ambayo inafahamika kwa jina la Pirates of Caribbean ile 2006. Mzee anaitwa Murray, ni miongoni mwa mastaa wakubwa sana huko nchini Marekani. Basi mzee huyo alionekana ni mtu ambaye anahitaji kumsaidia bibi huyo, na baadaye aliweza kutumia lugha ya ishara ya macho kugundua bibi ni nini ambacho anakizungumza na nini ambacho anakitaka kwa mzee huyo. Basi mzee aligundua bibi anachohitaji ni kupatiwa huduma ya kwanza tu na sio kitu kingine tofauti na hicho.
Anambia bibi alikuwa ni mtu ambaye anaweza kutikisa macho tu kwa sababu hali yake yote ilikuwa imeshakuwa mbaya zaidi, na mzee aliweza kumchukua ndani ya kitoroli kidogo na kumpeleka katika nyumba yake hapo pembeni zaidi kumhifadhi. Sasa mzee baada ya kumhifadhi tu bibi alisikia kuna mtu anagonga mlango, na taratibu alikuwa ni Zekila mwenyewe. Anambia nimehangaika sana kumtafuta mke wangu na sijajua ameelekea wapi, kwa sababu mke wangu ana shida kidogo ya akili na hata hivyo afya yake haijamilika zaidi. Nilikuwa naulizia tu kama umeweza kumuona. Mzee baada ya kumwangalia mtu huyo alianza kuingiwa na mashaka zaidi, kwani alimwona ni mtu ambaye anaonekana yuko katika hali ya wasiwasi zaidi. Akamwambia basi hana shida, unaweza ukaingia ndani tukaongea mambo mawili matatu juu ya hicho ambacho unakizungumza na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukakifanyia mwafaka zaidi. Hasa ambaye mwamba baada ya kuingia ndani alikuwa ni mtu ambaye anaambamba na kusambaza macho yake kila upande kama kuna kitu chochote atakiona, lakini pembeni aliweza kuliona toroli lile na halisi kabisa lazima humu ndani kuna namna ya kitu hakijakaa sawa zaidi. Basi unaomba mzee huyu alihitaji kumuuliza huyu kijana maswali mengi sana juu ya kile ambacho anakizungumza yeye, lakini mkali alikuwa ni mtu ambaye analia kwa huzuni kubwa akidai ya kwamba amempoteza mke wake, na hata hivyo mke wake ana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Pasipo kumuona yeye hakuna msaada wowote ambao unaweza kutokea. Mzee amwambia basi ingekuwa ni vyema kama tungepiga huduma ya kwanza, yani wapige katika kituo maalum cha polisi ili waweze kuyashirikisha katika hilo swala ambao analizungumzia mkali. Mkali alikuwa ni mtu ambaye analia kwa uchungu zaidi, hivyo ilimfanya hata mzee lile swala kupiga simu aliona kwa wakati huo halina maana zaidi zaidi tu kuhitaji namna ya kujua anawezaje kumsaidia mkali huyo. Basi mzee aliweza kukaa kwenye kochi Tala Bintibu na kuanza kupiga stori nayo mwamba Tala Bintibu. Sasa anamwambia anajua juu ya kile ambacho unapitia na anajua ule wakati ambao unapitia kwa sababu umepoteza kitu ambacho kilikuwa kina muhimu sana. Lakini utashangaa sana sehemu ambayo alikuwa amekaa mkali anze kila chini kabisa ndo sehemu ambayo amehifadhiwa bibie baba. Mambo hayo. Basi baada ya kupiga stori za muda mrefu kidogo, mkali aliweza kumwambia mzee juu ya stori nzima namna gani ameweza kuachana na huyo mtu ambaye anadai kuwa ni mpenzi wake, na bibie yuko chini. Kumbuka bibie hana uwezo hata wa kutamka neno, yani mtu ambaye kama ameparalyze kwa sababu amepigwa na kitu ambacho kinafahamika kwa jina la nusu kaputi. Unajua hiyo mambo? Basi mwamba alijaribu kuendelea kumshawishi mkali na kumwambia kama anakijua chochote juu ya mtu ambaye anamtafuta angeweza kumpa msaada, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, mzee kuna mashaka aliweza kuyapata, hivyo alikuwa anahitaji kupiga simu katika kituo cha polisi kuzungumza nao, kwa sababu ameshaona kuna kitu hakijakaa sawa zaidi kutoka kwa huyo mtu. Lakini kila anamwambia kwa hicho ambacho unafanya kwa wakati huu unafikiri umechelewa zaidi, ulitakiwa ufanye maamuzi kabla ya wakati ambao ulitakiwa ufanye kwa wakati ule na sio wakati huo. Kwa saizi sitaweza kuruhusu. Hasa unaambia hapo ndani ya nyumba kilikuwa ni kizaazaa tu, ilikuwa ni mifinyano kati ya mzee na Zekila, maana mzee naye kofili zaidi aliweza kubonyeza ile simu na kutoa taarifa, lakini kabla hajamaliza kutoa ile taarifa, huyo Zekila aliweza kumshambulia mzee. Basi mapambano yakiwa yanaendelea, simu iliweza kudondoka chini. Bibi anazidi kuyashuhudia yale matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Kumbuka yeye hana uwezo hata wa kuweza kunyenyua mkono wake. Ni mtu ambaye amekuwa kama paralyzed. Mzee aliweza kupambana sana na mkali huyu kwa kutumia skills zake za zamani zaidi, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mambo yalianza kubadilika. Baba upande wa pili kwa bibie akiwa anaamini hapa hawezi akapata msaada zaidi zaidi, ataweza kupoteza kile ambacho alikuwa amekibakiza. Hasa mkali alipofika katika eneo moja hivi la kabati, aliweza kuchukua silaha, yani kisu, na kuweza kumshindilia mzee huyo. Moja kwa moja aliweza kumshindilia mzee visu vingi sana hadi mzee akakata moto. Na Tala Bintibu bibi alikuwa anashuhudia ile tukio, lakini mkali aliweza kuchukua ile simu na kuifanya kitu hamna. Sasa basi alianza kuangalia bibi labda atakuwa katika eneo gani katika ile eneo ambalo anahisi kabisa bibi atakuwa amehifadhiwa hapa. Lakini bibi alikuwa anamuona mkali kwa mbali hivi, kila akijaribu kutaka kutoa kama ishara anashindwa, na mkali alichoamua ni kuhitaji kuichoma nyumba yote na kupoteza ushahidi juu ya kile ambacho kiliwahi kutokea katika nyumba hii, na yeye kisha sepe.
Basi sasa unafikiri ni nini ambacho kinaendelea kusonga na kujiri katika tamthilia yetu bomba sana ambao wanasema Don't Move ya The Chosen One by the name hiyo. Basi mwamba baada ya kumaliza zoezi lake, alichokuwa anahitaji ni kuhakikisha anaichoma nyumba yote na kupoteza ushahidi ambao ulikuwa katika nyumba ile. Lakini kumbuka ndani ya nyumba yuko yule mzee ambaye amefariki, lakini pia yuko bibie ambaye anatafutwa na Mkali kwa muda mrefu zaidi. Mkali aliona haina haja ya kuendelea kusalia katika ile eneo. Alichofanya ni kuwasha moto katika nyumba hiyo na kuhakikisha anapoteza ushahidi Tala Bintibu, na yeye alikuwa anahitaji kusepa na gari moja hapo nje. Naomba Mkali akiwa anang'ang'ana sana kuhakikisha anatoka katika ile eneo, bebe aliona achukue kikamba fulani ambacho kilikuwa ni kikamba cha dirisha, na aliamini hiki ndo kingeweza kumpa msaada pekee, kwa sababu endapo atafanya hilo tukio, mwanaume atajua humu ndani kuna mtu ambaye bado ana uhai. Sasa Mkali akiwa anahitaji kuondoka katika ile eneo, akiangalia pembeni akaona kuna mtu anaonekana yuko hai. Basi Tala Bintibu aliweza kuingia na kumbeba yule binti ambaye anamwinda kwa muda mrefu zaidi kizazi, akamweka kwenye gari Tala Bintibu na safari ikaanza. Sasa nini ambacho kinaenda kutokea? Kwa sababu Mkali alikuwa anamtafuta bibie kwa muda mrefu na sasa ameshampata, yani samaki wake ambaye anamwinda. Ni nini kinaenda kutokea katika mbele ya safari? Mkali yuko barabarani na anaichapa mafuta gari, anasema wewe, kwa kile ambacho umefanya kitakufanya ujute zaidi. Tunaanzia pale ambapo Mkali ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Fini akiwa anahitaji kumpeleka kesi sehemu ambayo tujui ni ya wapi, na amesema ni lazima amfikishe katika eneo moja hivi ambalo anaamini lina umuhimu sana. Basi njiani bibi akiwa ameendelea kupigwa ile nusu kaputi na kwamba akiwa ajitambui zaidi kwamba nini ambacho kinajiri kwa wakati huu, Mkali aendelea kuchapa gari moto na anadai kuna sehemu maalum anahitaji kumfikisha bibi, na inaonekana wakati huu Mkali amekasirika zaidi sana kwa kile ambacho alikifanya bibi kwa mara kwanza. Lakini mtaalamu akiwa njiani alikuwa anapiga simu katika eneo moja hivi, hatujajua ni eneo la aina gani, lakini anaonekana kuna kitu ambacho anakihitaji, yani bila shaka ni mafuta, kwa sababu gari inaonekana kwa wakati huu haiko vizuri sana katika swala la mafuta. Basi Tala Bintibu aliweza kufika katika sheli moja kubwa sana katika eneo la mji huko pembezoni kabisa mwa mji. Baada ya kufika hapa, alichofanya ni kumtuliza bibi kwa kumvalisha kofia na kujifanya ni mtu ambaye yuko busy sana na yuko na mtu wake maalum. Lakini pindi ambapo alifika katika lile eneo ambalo anatakiwa kuchukua mafuta na kuweka, alikuta tayari mashine na shida, hivyo alihitaji kuingia anzani ili kujua ni nini ambacho kinaweza kumsaidia kumpatia mafuta. Basi wakati ule bibi akiwa nje pale, alikuwa anajaribu kutafuta nafasi yoyote ya kuweza kutoa ishara ambayo aliamini ingeweza kumsaidia au baadhi ya watu wangeweza kutambua kwamba yeye yupo katika hatari kiasi gani. Lakini ambaye katika eneo la mji pembezoni kwa kidogo, kila mtu yuko busy na mambo yake, lakini Tala Bintibu kwa bahati ambayo inaonekana kuwa bomba zaidi, bibie alianza kurejesha nguvu zake taratibu, lakini pia kuna gari ambayo inaonekana iliingia katika eneo hili. Bibi akiona ambao kuna huku akiwa anahitaji kupata msaada, aliweza kumwona mtoto mdogo mmoja hivi. Hii ilimpa kumbukumbu ya maisha ya zamani dhidi ya kijana wake ambaye tayari alishampoteza maisha. Lakini hapa bibi aliweza kukutwa na mamake, yani yule bwana mdogo ambaye alikuwa anamshangaa bibi, aliweza kukutwa na mamake na kufikia sana. Lakini mwanamke huyu pindi ambapo alimtazama bibi aligundua bila shaka yupo katika matatizo mazito zaidi. Na Mkali haikuchukua muda aliweza kurejea, na tayari mama kuna kitu ambacho alikuwa na kisi katika akili yake. Basi mwamba baada ya kujaza mafuta aliendelea kuichapa chuma na kuelekea katika sehemu ambayo alimwambia bibie lazima amfikishe. Kumbuka hapo bibie saizi ni kama ameparalyze, yani hawezi hata kurusha hatua za miguu, kilichobaki ni macho tu na eneo la uso kidogo ndo linakuwa liko bomba zaidi. Basi Mkali baada ya kufika katika ile eneo alihitaji kufanya kitu kimoja ambacho kiliweza kumweka katika eneo la usalama zaidi. Alihitaji kubadilisha yale mavazi ambayo ametoka nayo katika eneo lile la hatari kule na kujifuta baadhi ya damu ambazo alikuwa amezipata baada ya kumchoma visu vingi sana ule mzee. Bibi alikuwa akishuhudia ili tukio kwa makini zaidi. Basi mwamba aliendelea kujiweka sawa, kujiweka bomba zaidi tayari kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kuianza safari, na anasema kuna sehemu ni lazima hakikisha anaweza kumfikisha bibi. Lakini mwamba kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri, kuna gari ya polisi ilifika katika lile eneo. Na huyo mwamba baada ya kufika katika ile eneo, moja kwa moja alienda katika kioo na kumgongea bibi ili kutaka kujua hali yake. Lakini Tala Bintibu Mkali alivyoweza kusikia ile migongo, ya yule mzee aliweza kuinuka taratibu katika eneo moja la chini kabisa ya gari. Aambia, nafikiri utakuwa umepata shida na nimekuja hapa nikiwa nahitaji kuhakikisha kukusaidia kama kuna shida yoyote ambayo imekupata. Lakini mkali alimwambia hakuna shida yoyote ambayo imempata yeye, zote hizi ni gari zake, ila alikuwa tu anahitaji kuiacha moja kwa sababu inaonekana nyingine haiko vizuri sana katika swala la mafuta. Lakini askari amwambia kitu kimoja, nahitaji kupata utambulisho wako vizuri ili niweze kujua wewe ni nani na unajishughulisha na nini haswa. Bastard binti huyo afande aliweza kukagua kitambulisho cha mwamba na kuweza kuangalia kwa makini zaidi kwamba huyo mwamba ni nani na anajishughulisha na nini. Asema na mashaka sana na hiki ambacho kipo katika hii gari ambayo inaonekana umeifunga vioo, hivyo siwezi kujua nini ambacho kiko ndani. Hasa unaambia upande wa pili, bibi anajaribu kuangalia namna gani anaweza akatoa ishara ili aweze kupatiwa msaada na huyo askari, kwa sababu ni kwamba kwenye gari huko haonekani kwa sababu mwamba alikuwa amepiga full tinted. Lakini baadaye mkali kuna kitu ambacho aliweza kukisikia, ni zile jitihada za bibie kushusha kioo. Na alimwambia kwa hiki ambacho anakiona kinaendelea hapa kitakuwa sio kitu kizuri zaidi. Kale alimwambia, hii sidhani kama ni biashara yako, ni vema ungeweza kuachana na hili swala na kufanya mambo yako, tofauti na hapo itakuja kuwa mbaya mzee. Lakini askari alikuwa na king'ang'anizi zaidi, na hata hivyo alikuwa anahitaji kuhakikisha anamtoa bibie. Basi unaambia mkali ambaye anafahamika kwa jina la Finyi aliweza kupoteza, yani kumwangamiza huyo askari kwa kumpiga vibaya mno na mkanda fulani ambao alikuwa anahitaji kulivuta lile gari. Afu baadaye Tala bin Tibo aliweza kuchukua mafuta na aliweza kuchoma moto ile gari kama kawaida yake. Yani mtu ambaye anapenda kupoteza ushahidi endapo anakuwa ameshafanya tukio. Na baada ya kumaliza mambo yote hayo, mwamba aliweza kuondoka katika ile eneo, lakini tayari gari ya afande ikiwa imechomwa, ina maana kuna ushahidi ambao utakuja kupatikana zaidi. Bibi anamwambia, unafanya yote haya, mimi sababu ambayo inakufanya ufanye mambo yote haya nimeshaijua. Wewe ni mtu ambaye una hasira sana, kwani baada ya kuachwa inaonekana ulipata shida kidogo katika eneo lako la ufahamu wa akili. Hivyo umekuwa ni mtu ambaye unafikiri njia sahihi ya kuwafanyia watu wote ni kuwaua tu, kwa sababu uliweza kuachwa na baadaye uliweza kupoteza kile ambacho ulikuwa unahisi kina thamani kwako. Ile kauli ilimkera sana mshikaji, akajua huyo ameshafika katika mipaka ambayo nilikuwa sihitaji aweze kufika. Ambia sasa, kwa kuwa umeona na umeweza kutambua juu ya vile ambavyo navifanya kwa wakati wote, basi sitakuwa na nafasi ya kuweza kukutengenezea maisha ambayo yatakufanya uwe katika hali ya usawa zaidi, na mimi ambacho nitakufanyia wewe kitakuwa ni kitu kibaya kuliko vile nilivyowahi kufanya zamani zaidi. Lakini kumbuka, bibi alikuwa ameshachukua kile kipande, yani alikuwa ameshachukua ile sindano pale juu, na kuna kitu bibi alikuwa anahitaji kumfanyia mkali huyu kama timing tu, kwani kwa wakati huu bibi anaonekana hali yake imeweza kurejea vizuri zaidi. Basi mwamba alikuwa anamchukua bibi na kumpeleka katika eneo moja maalum zaidi ambalo alisema ni lazima atahakikisha anaweza kumfikisha bibi katika eneo hili na kuweza kwenda kumaliza kile ambacho amekianza katika eneo hili hapa. Lakini mkali baada ya kufika huko alimwambia bibie mambo mengi, lakini bibie aliona ndo muda sahihi wa kuweza kumchoma sindano mshikaji ili aweze kumaliza kile ambacho mshikaji amekianza. Lakini bahati haikuwa nzuri kwa bibie, kwani bado bibie hakuwa na nguvu wala uwezo wote wa kuweza kuichoma ile sindano na kumwekea dawa mshikaji. Mshikaji alichofanya ni kitu kimoja kidogo sana. Alimwambia, kwa hicho ambacho umekifanya umenifanya niamini kwamba wewe ina maana unashindwa kutambua ile thamani ambayo nilitaka nikupe kwa wakati mwingine. Sasa nitakachokufanya kitakuwa ni kitu kibaya zaidi. Bibi anamwambia, kwa hicho ambacho unafanya kitakuwa ni kitu bomba zaidi, na kwa nini unanifanyia yote haya? Ni nini ambacho nimekikosa au nimekukosea wewe? Basi mwamba baada ya kuingia nyuma aliweza kuchukua belo moja makini zaidi na alianza kumburuta bibi Tala bin Tibu, kumvuta katika kimtumbwi kimoja kikiwa pembezoni kabisa ya mto mmoja mkubwa sana huko. Basi mwamba sijui ni nini ambacho anahitaji kumfanyia bibi, lakini alikuwa ndani ya hicho kimtumbwi na alikuwa akielekea sehemu moja hivi. Lakini nyuma silaha zote mbili zilikuwa zinaonekana na bibi alikuwa ni mtu ambaye tayari ameshakata tamaa juu ya maisha yake kwamba hakuna nafasi nyingine tena ambayo anaweza akaipata kwa baadaye. Bado kumbuka chuma ilikuwa inapigwa live kutoka SDC Production. Wasema ni Don't Move the Chosen One, au sio kizazi, tukiwa katika hatua za mwisho mwisho zaidi. Basi bibi aliweza kufanya timing moja ya ajabu sana na aliweza kumshambulia Mkali kwa kisu. Mkali akiwa anazidi kuambamba, bibi aliweza kumpushi na Mkali akaenda pembeni. Sasa kilikuwa ni kizaazaa kuweza kuiwahi hiyo bastola, na baada ya bibi kufanikiwa kuiwahi ile bastola, aliweza kumshambulia Mkali kwa bastola. Basi tunaambia kutokana na kwamba bibi alikuwa ameshafungwa katika eneo la mikono, ina maana balance yake ni ndogo sana, na ule mtumbwi Tala Bintibo ulianza kuingia maji, na maana huyo bibi ataweza kupoteza maisha katika ile eneo kwa sababu tayari ameshafungwa mikono na miguu yake hawezi kufanya chochote. Basi bibi ambacho alikuwa anahitaji kufanya ni kuangalia namna gani ya kuweza kujisaidia kutoka katika hatari ambayo ilikuwa inamkabili sasa katika ile eneo, kwani kwa sasa anahitaji kuishi, na mwanzo alikuwa anahitaji kufa, lakini kwa haya aliyopitia kwa sasa anachohitaji ni kuendelea kuishi tu na kusalia katika uso wa dunia. Unaambia bibi aliweza kupambana sana kutoka katika lile eneo ambalo alikuwa katika kile kimtumbwi na kufika katika eneo moja ambalo ni kama la pembeni zaidi, kizimba ambacho kinaweza kufanya utoke katika eneo moja na kwenda eneo lingine la nchi kavu, sasa kutoka katika eneo la maji. Basi akiwa ametulia hapa kwa pembeni na kwa mbali zaidi, aliweza kumwona mshikaji akiwa na mbamba, na Tala Bintibo aliweza kumfuata mwamba hapa ambaye alikuwa anaonekana kwa saizi hali yake imesha kuwa mbaya zaidi. Mwamba alimwambia kitu kimoja tu, unachohitaji wewe uweze kuniangamiza. Bibi alimwambia kwa kile ambacho ulikifanya mwanzo, sidhani kama unastahili kufa kifo chepesi kiasi hicho. Mimi nitakufanya ulipe kwa yale yote ambayo ulinitendea mwanzo. Kwa saizi sidhani kama na nafasi ya kuweza kuangamiza wewe kama unavyoniomba. E bwana, sasa nini ambacho nafikiri kinajiri katika sehemu safi ambayo itakuwa inafuata? Nafikiri itakuwa ni season 2, yani sehemu ya pili ya mzigo bomba sana wa Don't Move. Lakini kwa mwaka huu nafikiri tumemaliza 2024 katika sehemu ya kwanza ya pili, na hapo ndio ilikuwa ni final episode bomba sana hapa ya tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Don't Move. Na imani umefurahi sana, umeelimika, umeburudika na umejifunza vitu vingi sana. Tisha sana kwenye comment hapo ili mambo endelee kwa kibabe zaidi, na tuzidi kupeana support kwa kulike, kucomment, kusubscribe, kushare na kufanya mambo endelee kwa kizazi zaidi. Lakini mwisho wa tamthilia hii ndo mwanzo wa tamthilia nyingine. Kumbuka siku ya kesho tutakuwa na tamthilia nyingine bomba sana malizao ambayo inafahamika kwa jina la Omwezi ile ya Nigeria, itakuwa ni katika final episode. Asante sana kwa time yako. Lese chao. Wow, mambo hayo.